Right, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo ni gani? Karibu sana kwenye fahari yako ambayo ni Alobo Vibes TV, na leo tupo officially kwenye exclusive interview na mwanetu wa faida Kifaru, likizungumzika swala la kuchekesha. Huyu mshikaji anatisha kinoma noma kabisa. Kama unavyojua huku Headlines kuna habari kuu ambayo ina trend inamhusisha bwana Kifaru ambaye ni comedian hapa nyumbani kwetu pamoja na ndugu yetu Gatuso Anyanga. Ya bana, mashikaji waliweza kukaniana, yani kwamba kila mtu anamkamia mwenzake kwamba bwana, mimi nitakupiga. Na kama ukikumbuka back in the day tulifanya exclusive na Gatuso akasema kwamba yeye haendi jimu, maana yeye jimu anayo. Na leo bana tumemkuta mwanetu Kifaru, yeye yupo jimu anajaza mwili kwa ajili ya mpambano ambao unatarajia kufanyika hivi soon tu. Kwa hiyo ni kuombe kwa wewe ambao unaweza ukasupport au kuweka chochote kwa ajili ya mpambano huo, uko free kabisa, milango iko wazi, unaweza ukatu DM kwenye account zetu zote na kuna namba tunakuwekea hapo za WhatsApp ili uweze kutupata kwa urahisi na kuweka chochote kama vile cha kupigania kwenye mpambano huo, maana najua shughuli hiyo itakuwa ni pambe, imepambwa, itakuwa imefaa na imefana kabisa. Nikuombe tu leo uje usikilize kile ambacho mwanetu kile ambacho Mzee. Mzee niaje kwanza?
Nguvu zipo
Vipi hali?
sana kaka, kama kaka.
Kama kawa. Unajaza ujazo?
Kawaida yangu mwana wa hapa siku zote mimi naweza nikasema tu kawaida yangu, sijazi mbali nimekutaniwa pamejaa.
Jaza ujazo ndo naambia. Hapa umejaa.
Wewe unaona mpaka suti enei.
Kifua kipo?
Kifua ki chaje?
Kifua kipo?
Kipo.
Baba Zu.
Baba, mimi mjomba wake na Zuu.
Wewe ni mjomba wake.
Mimi mjomba wake.
Wewe mjomba ni mama.
Mjomba ni mama, mama Zuu basi hivyo.
Mjomba ni mama, mama Zu, niaje kwanza mzee?
Sana kaka.
Mambo yanaenda.
Sana.
Leo ni tofauti, nimekuta kwa gym.
Ndio.
Mzee unaujaza. Hii ni kwa nini?
Mimi sio tena ujaza, mbali nimekutana nimejaa.
Umejaa ila tu unauamsha.
Kwani wewe hujui kwamba kuna pambano soon linaandaliwa?
Mimi nalijua hilo. Ndio maana niko hapa.
Mimi kifupi nitaomba tu watu wanaonielewa, watu wengi hawajawahi kuniona nikiwa gym. Nipo gym hapa naandaa, nataka nifanye kitu na mshikaji fulani. Kuna dogo anataka kutuvaa. Hauwezi ukajiposti umekufa na wakati upo hai, kwa hiyo nataka nimpoteze sasa live.
Mbona yeye anasema kwamba huyo ambaye anazungumzika sasa hivi sio yeye ila ni kopi yake. Sawa?
Ndio.
Kwa maana tulimfuata tukaongea naye na akatuambia hivyo. Na kuhusiana na mpambano wenu akasema kwamba na yeye yupo tayari.
Ndio.
Sawa? Ila kwa hili hapo ambao anasema kwamba yeye sio yule ambaye wenyewe mnamfikiria.
Ndio.
Wewe una kipi la kucomment kwa hilo? Maana ulisema kwamba ulimfuata na ukamkuta yupo.
Mimi bana nisikudanganye. Nina vingi vya kusema kwa hiyo dogo ambaye anasema kwamba yule sio yeye, yule ni ndugu yake, mbali yeye alifarikigi. Alifarikigi, Gatuso ndo alifariki.
Kishapita hiyo.
Na yule ni ndugu yake, eti. Huyo huyo ndugu yake mimi napita naye.
Wewe unapita naye. Ili
Wewe unaona Yesu alikufa na msalaba wake. Ndo kama mimi niko na msalaba wangu hapa. Kwa yule dogo mimi namkandamiza nampeleka Yerusalemu. Ndo atamfuata ndugu yake.
uko serious kweli swala?
I'm serious gospel music. Serious.
Toto lina domo hili.
Sio domo, mimi naongea kitu ambacho mimi nimejaza blaza. Kwa mimi siwezi nikaanza kujigamba hapa na wakati najua msuli sina. Unaona? Najua msuli upo ndio maana najigamba.
Hebu tuachane kwanza na hayo. Tumezoea mtu akienda gym unavaa nguo ambazo zinastahili mtu kwenda gym, training ni tracker, sawa. Ila tumekuona mzee umepiga suit kali, kipensi yuko kimeua, raba mguuni. Hii iko vipi hiyo? Inaelewekaje? Teacher hapa mind kwa hilo swala.
Ya hapa Pombo Gym nimekuta hizo nguo zimeisha. Si unaona washikaji wale ndio nimekuta tayari washachukua nguo, wanalipiaga 2000 nguo pale. Kwa sasa mimi 2000 nilikuwa sina, nilikuwa na buku 500 akakataa kunikopesha. Kwa hiyo nikaona acha nishushe tu na hizi.
Shusha na hilo. Ila mwalimu anakuelewa.
Mwalimu ananielewa mtu wangu sana. Yo, oya teacher, unanielewa nielewi? Na huwa mtu si huyu mtu. Mimi naua mtu kaka.
Wana wa Okay, kuna watu ambao wanasema kwamba ili pambano mnalifanya kama vile drama lakini hampo serious.
Naua mtu.
Labda wangetaka wapate userious kwenye hili swala kutoka kwako wewe mwenyewe ambaye ndo ulitangaza vita. Sawa? Hata kwanza nijaribu kidogo. Ulitangaza vita. Sawa. Wangetaka wapate userious ambao wewe umezamiria kitu chako kabisa.
Ya mimi blaza nisikudanganye. Niongee kweli na tusiongee kwa utani. Okay, si shida mimi hata nikiongea kwa serious yote tutaona natania. Ila nitaongea tu najua watanielewa. Ya mimi na imani ninachokifanya na ninajua ninachokifanya, nafanya kitu gani.
Sijaomba mtu tucheze game TikTok atakayeshinda mwenzake ndo mkubwa, hapana. Mimi ni mkubwa tu kwa level zote hizo. Sijamuomba mtoto wa mtu aniombe msamaha mimi. Sijaomba mtoto wa mtu anipigie simu. Mbali naomba pambano liwepo. Wawekezaji wajitokeze kwa sababu hiyo kitu hii itakuwa ni kitu kubwa.
Okay.
Itakuwa ni kitu kubwa serious nakwambia. Mimi nitaoa mtoto wa mtu nisipokufa yeye nikufe mimi. Nisipokufa yeye
Kufe wewe. Asipokufa yeye, wewe ufe.
asipokufa yeye mimi nife.
Kabisa.
Kabisa.
Unahisi ni kwa nini?
Blaza, mimi sitaki mtu kujifanyisha kwamba amekufa na hajafa.
Kweli.
Hiyo kitu mimi kwangu waga ikaisa.
Hata Nyagomeni mbona alifanya hivyo?
Yule ni mbwa na waga sisemagi naye, ni mfupi utafikiria yeye kusema vile amekufa ni kawaida yake.
Kweli.
Yeye tumuelewe. Nyago mimi siwezi nikamsema Nyago na Gatuso hapo tofauti. Nyago ni pela, Gatuso ni mti ambao umesimama.
Kweli.
So unajua pela inakuwaga chini.
Pela inazunguka.
Inazunguka pale ndo Nyago mfupi sana.
Alafu wewe si mkuu wako kabisa hiyo.
Nani?
Wewe si mama. Wadogo zu.
Mimi sio mama, mimi mjomba wake.
Mjomba ni mama hata kama havai gauni.
Sawa, mimi waga semi naye sasa, mimi mjomba wake waga semi naye. Sema tu siku hizi ndo nitaka kushoboka shoboka kwa sababu kuona iPhone ile nikataka kushoboka, lakini nikuja kugundua iPhone nini bana, mbona sisi tunazo, hatuzidumbukiaga kwenye choo tusemagi.
Kwa nini? Okay. Lakini ili swala sasa la Gatuso Wanyanga tungetaka tulizungumzia sasa kiundani zaidi. Sawa? Unahisi sakata la mtu kujifanisha kufa kumbe ni mzima, ha? Ni jambo la busara kabisa.
Brother, tusidanganyane kwenye maisha haya. Mimi nipo kwenye industry ya comedy. Nimeanza kabla yao. Ukija ukiangalia kiundani nimeanza kabla yao. Mimi waga ni shabiki wa Jackson wa kizazi kipya. Waga nankubali yule brother.
Kabisa.
Ndo Kongo ambaye anasemaga yupo mbele yangu. Kwa sababu watu ambao nilianzaga nao industry ya comedy kuanzia 2016, wakina Nepa Nepa, wakina Kingwendu, mimi nilikuwa bado mtoto hivyo. Nilikuwa sijakuwa sana kama hivi sasa hivi ambavyo najielewa. Ila nilikuwa sio mtoto sana. Ndo kwanza nilikuwa naibuka ibuka na ndo kwanza nilikuwa naelewa sanaa ikoje na ndo kwanza ninaenda najifunza sanaa kupitia wale watu. Wale watu wote kwa sasa hivi hawapo. Tumebakia na Jackson peke yake. Kwa hiyo Congolese ambaye amebakia kidogo ni mimi. Mimi na Jackson tu. Gatuso ameanza tu siku hizi hapa. Kwa hiyo hajui namna ya kuishi kwenye sanaa ni nini. Kwa hiyo anajisikia kwamba akitaka kuzima ni heri afanye kitu kama kile ili aonekane kwamba yupo. Lakini siku zote mtu kizima ukija na trick kama zile utapotea tu. Unaona, fanya kitu kama kile basi iwe kweli, tujue umekufa, tuachane na stori zako. Lakini sasa yeye hajafa, anajifanyisha amekufa, anatafuta nini? Umarehemu ukija je bila kupenda atafanyaje?
Anasema kama anatafuta content.
Content tunatafuta kwa vivo mwanangu. Mbona mimi naishi natafutaga content kila siku na nafanya vitu vikubwa kushinda hata yeye. Na waga sijafanyaga tukio kama hizo. Sijafanyaga tukio eti nimefumaniwa na mwanamke, nimefanyeje, nimependa ama natongoza. Mimi nikisema natongoza ni kweli, nikisema nimebebesha mimba ni kweli. Japo sijabebeshaga mimba lakini nina mimba moja tu na ishazaliwago. Unaona hali kama hiyo. Kwa hiyo jamaa acha yale mambo. Mungu hapendi hapo.
Okay, na I think lile swala la ule mshikaji kutangaza kwamba amekufa ndo lilipelekea mpaka wewe utangaze vita na yeye.
Yeah.
Maana nilisikia kwamba baada ya yeye kutangaza vile, wewe ulimfuata nyumbani kwao na ukamkuta Sele yupo pale. Sawa. Swala ambalo lilikuingia vibaya, maana ulienda na pressure kwamba mwanangu amefariki, nende nijue nini kinaendelea, nini chanzo cha kifo, alafu unamkuta mshikaji yuko pale. Na ndio kitu ambacho kilikufanya wewe utangaze vita naye. Lazima tupigane. Sawa. Na huo mpambano sasa hivi watu wengi wameanza kuchukulia kwamba kweli hivi vita vipo. Na wangependa wajue mpambano unafanyika lini na location iko wapi.
Sisi hapa mpambano sunu nawekezwa, lakini tunatafuta wawekezaji. Wawekezaji wangepatikana, yani kiasi chochote kile, bora tushindane, tukijua mtu akivimbishwa mdomo atanunuliwa panado, atakandwa, ya ataemea nyumbani akijua kwamba nimevunjwa mkono lakini nimepata hiki. Kwa sababu mimi kwa jinsi ninavyokuaga mimi nitavunja mtu mkono, pesa napeleka matenti kule kwa watoto kule. Napelekea pesa kule kugawia watoto wa wale ambao hawana wazazi. Mimi hata 20,000 mimi nitaipeleka kule. Sili hata shilingi hiyo, hata 100.
Hata mimi. Kwa wanafanya hichi kitu kwa ajili ya kusaidia wale watoto mayatima wasiojiweza, watu ambao wana mahitaji maalum.
Yep. Kabisa kiupande wangu, na ndo hili swala mimi nilivyokuwa nataka iwe. Lakini sema mshikaji nishamshawishi bana. Tufanye hiki kitu kwa kutegemea kwamba tutasaidia sojiweza, na alinijibiaga kwamba mimi nishakufa sina moyo kusaidia. Unaona?
Yashakufa.
Ashakufa.
Ni mfu aliye hai.
Ananijibia kwa dharau tena sitaki unipigie simu. Akanitukana maneno mpaka akakata simu. Nikamwambia basi poa, mimi nitafanya kwangu na wewe fanya kwako. Ila
Wewe unampigia mfu hayati.
kwa nini alipokea na yeye amekufa?
Kwa nini alipokea na yeye amekufa? Kwa ile mwache yule ndugu yake ile simu eti. Blaza, tuachane na mambo. Mimi hapa niko gym nafanya mazoezi, wawekezaji wakipatikana wanitafuta hata mimi hapa, ili akija vibaya nakula hela mwenyewe. Siwaambii. Lakini wanitafute mimi, nitafikisha tu information kwenu na hiyo pambano ipangwe. Mimi ningependekeza sana hii pambano ingepangiwa hata hapa hapa, kuna stage kubwa, kuna stage pale. Stage iko pale. Hapo hapa kwetu Popo Gym waga tunajipanga sana. Kuna stage pale. Hapa tuna kila aina yote ile ya starehe ipo. Kwa tukiwa hapa watu wakiwa kwenye mpambano, starehe, kila kitu kipo.
Pombe zipo, wanawake, kila kitu.
Wapo. Enjo, njoo huku. Enjo bana zarau sasa. Nenda. Acha naye.
Sana. Tushawaona wapo.
Wapo. Mimi nakwambia wapo wengi wale.
Sawa. Kwa una kipi cha kumwambia ndugu yako kuelekea mpambano wenu ambao mnauandaa nyinyi kama ninyi?
Siku kwanza kabla ya kumwambia kitu, siku ya mpambano hivi soon tutazipost kwenye TikTok zetu na Instagram. Kwanza anaga Instagram mbwa yule. Siku tutaziposti. Na siku tukishaiposti tutaomba mafansi wetu wawe makini na wawe tu tayari kwa kupokea mpambano.
Kuna kiingilio cha kuingilia kwenye mpambano wenu?
Mimi sidhani kama kutakuwa kiingilio na singependa kuweka kiingilio. Mimi nataka pambano iwe bure, watu wote waje waone. Mkiweka viingilio ni watu hawataona, kutakuja baadhi wengine watakuja ambao wana uwezo. Kwa hiyo wewe acheni watu wote, watoto wadogo ache kwa maana ufalme wa mbinguni wangu.
Waje.
Waje.
Wajae.
Waje kabisa wajae. Ila mimi nitaomba tu kama Marekani kuna mtu ananikubali, aandae tu hata ya sanda kwa sababu nikitusua hapa atakuwa ni Mungu tu.
Toto na mdomo hili.
Unajua sanda yuko bei siku hizi.
Sanda begani.
Sanda 400,000. Sio kichwa kipigwa umekufa hapa hiyo lakini natoka.
Unaona namba mfano lakini oga unao.
Lazima. Unajua mwenzangu amejaza yule.
Amejaza.
Ila simuogopi.
Ila umogopa.
Simuogopi.
Okay, I think hii taarifa inamfikia Gatuso Anyanga, mwenzako mazoezi amekaza, sawa eh? Yeye amejaa, ila tu anakuja kuboost, yani si unajua umejaa lakini unajiboost uendelee kujaa zaidi, sawa? Na ndio maana leo tuko hapa, kama unavyoona mazingira, gym limekaa, limekamilika kila kitu, sawa? Kwa hiyo tu mimi ni kuombe Gatuso, jipange, maana hili swala liko serious, sawa? Mtishie basi kidogo.
Oya. Mdogo wangu nitakwambia kitu. Nimetoka kwetu nimeaga. Tena nimeaga familia yangu, mke wangu na mtoto wangu. Sio wewe unanyang'anywa mke. Marekani wa mke wako wameshamchukua na watu wengine, wewe unabaki kulialia TikTok, oh, watu wa Texas mnatuchukulia wake. Mimi nimeaga. Kama wewe unao kuaga mdogo wangu, nenda kaaga hata kwenye kaburi la baba yako. Kwa sababu mimi nitakunyosha. Hapa ndo anachezea mjomba wake na Zuu, ndo mimi.
Mjomba ni mama. Ukileta mjomba ni mama, hata kama havai gauni, ndo huyu hapa mjomba wake na Zuu. Ah, mwamba, mwamba huyo, mwamba kavimba. Mzee chukua hilo hapo, hilo lidude hilo. Hilo lidubwashi hilo. Nyo, hiyo mimi. Shenzi.
Ila jiandaeni. Jiandaeni hapa. Likishuka vibaya unakuja na
Na noma. Bana, ulikuwa nami kama vile msanuaji kwenye hili hapa. I think nimeweza kukuwakilisha vema kama ulivyomsikia mwanetu, King of Comedian hapa nyumbani. Kwenye industry ya hapa nyumbani, swala nzima la comedian, no one like huyu mshikaji hapa. Kama amepoa kama unavyomuona, amepoa. Amepoa. Na nikuombe tu kwa bado huja subscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kabisa kupata zote breaking news ambazo zina drop kwenye Alobo Vibes TV, na pia uweze kukaa kama mtu, uweze kukumbatia fahari yako. Matukio yote ya mpambano kati ya Gatuso na ndugu yetu
Waambie mama Zuu anakuwepo.
yatakuwa live kwenye Alobo Vibe.
Mama Zuu na
Mama Zuu atakuwepo kama Baba Zuu alivyosema, ila kwa nyinyi ambao mko mamtoni huko, andaeni sanda, maana lazima afe mmoja. 500,000 ya sanda iwe iko tayari, alafu na kibunda cha kuingia kibidoni kwa yule ambaye atakayeshinda kiwe tayari. Unaomba tu uweze kusapoti wenzetu ambao wanaelekea kwenye mpambano wao. I think mpambano umeandaliwa huu. Watu wanajaa, watu wanajaza. Asante sana kwa tamu yako kwa ambao ulikuwa nasi. Bye bye.
Gatuso ni mti ambao umesimama.
Kweli.
So unajua pela inakuwaga chini.
Pela inazunguka.
Inazunguka pale ndo nyago mfupi sana.
Alafu wewe si mkwako kabisa wewe.
Nani?
Wewe si mama. Wadogo Zuu.
Mimi sio mama, mimi mjomba wake.
Mjomba ni mama hata kama havai gauni.
Sawa, mimi waga seminari sasa, mimi mjomba wake waga seminari. Sema tu siku hizi ndo nitaka kushoboka shoboka kwa sababu kuona iPhone ile nikataka kushoboka, lakini nikuja kugundua iPhone nini bana, mbona sisi tunazo, hatuzidumbukiaga kwenye choo tusemagi.
Kwa nini? Okay. Lakini ili swala sasa la Gatuso Anyanga tungetaka tulizungumzia sasa kiundani zaidi. Sawa? Unahisi sakata la mtu kujifanisha kufa kumbe ni mzima, ha? Ni jambo la busara kabisa.
Brother, tusidanganyane kwenye maisha haya. Mimi nipo kwenye industry ya comedy. Nimeanza kabla yao. Ukija ukiangalia kiundani nimeanza kabla yao. Mimi waga ni shabiki wa Jackson wa kizazi kipya. Waga nankubali yule brother.
Kabisa.
Ndo Kongo ambaye anasemaga yupo mbele yangu. Kwa sababu watu ambao nilianzaga nao industry ya comedy kuanzia 2016, wakina Nepa Nepa, wakina Kingwendu, mimi nilikuwa bado mtoto hivyo. Nilikuwa sijakuwa sana kama hivi sasa hivi ambavyo najielewa. Ila nilikuwa sio mtoto sana. Ndo kwanza nilikuwa naibuka ibuka na ndo kwanza nilikuwa naelewa sanaa ikoje na ndo kwanza ninaenda najifunza sanaa kupitia watu. Wale watu wote kwa sasa hivi hawapo, tumebakia na Jackson peke yake. Kwa hiyo Congolese ambaye amebakia kidogo ni mimi. Mimi na Jackson tu. Gatuso ameanza tu siku hizi hapa. Kwa hiyo hajui namna ya kuishi kwenye sanaa ni nini. Kwa hiyo anajisikia kwamba akitaka kuzima ni heri afanye kitu kama kile ile aonekane kwamba yupo. Lakini siku zote mtu kizima ukija na trick kama zile utapotea tu. Unaona, fanya kitu kama kile basi iwe kweli, tujue umekufa, tuachane stori zako. Lakini sasa yeye hajafa, anajifanyisha amekufa, anatafuta nini? Umarehemu ukija je bila yeye kupenda atafanyaje?
Anasema kama anatafuta content.
Content tunatafuta kwa vivo mwanangu. Mbona mimi naishi natafutaga content kila siku na nafanya vitu vikubwa kushinda hata yeye. Na waga sijafanyaga tukio kama hizo. Sijafanyaga tukio eti nimefumaniwa na mwanamke, nimefanyeje, nimependa ama natongoza. Mimi nikisema natongoza ni kweli, nikisema nimebebesha mimba ni kweli. Japo sijabebeshaga mimba lakini nina mimba moja tu na ishazaliwa. Unaona hali kama hiyo. Kwa hiyo jamaa acha yale mambo. Mungu hapendi hapo.
Okay, na I think lile swala la ule mshikaji kutangaza kwamba amekufa ndo lilipelekea mpaka wewe utangaze vita na yeye.
Yeah.
Maana nilisikia kwamba baada ya yeye kutangaza vile, wewe ulimfuata nyumbani kwao na ukamkuta Sele yupo pale. Sawa. Swala ambalo lilikuingia vibaya, maana ulienda na pressure kwamba mwanangu amefariki, nende nijue nini kinaendelea, nini chanzo cha kifo, alafu unamkuta mshikaji yuko pale. Na ndio kitu ambacho kilikufanya wewe utangaze vita naye. Lazima tupigane. Sawa. Na huo mpambano sasa hivi watu wengi wameanza kuchukulia kwamba kweli hivi vita vipo. Na wangependa wajue mpambano unafanyika lini na location iko wapi.
Sisi hapa mpambano sunu nawekezwa, lakini tunatafuta wawekezaji. Wawekezaji wangepatikana, yani kiasi chochote kile, bora tushindane, tukijua mtu akivimbishwa mdomo atanunuliwa panado, atakandwa, ya ataemea nyumbani akijua kwamba nimevunjwa mkono lakini nimepata hiki. Kwa sababu mimi kwa jinsi ninavyokuaga mimi nitavunja mtu mkono, pesa napeleka matenti kule kwa watoto kule. Napelekea pesa kule kugawia watoto wa wale ambao hawana wazazi. Mimi hata 20,000 mimi nitaipeleka kule. Sili hata shingio hata 100.
Hata mimi wanafanya kitu kwa ajili ya kusaidia wale watoto mayatima wasiojiweza, watu ambao wana mahitaji maalum.
Yep. Kabisa kiupande wangu, na ndio hili swala mimi nilivyokuwa nataka iwe. Lakini sema mshikaji nishamshawishi bana. Tufanye hiki kitu kwa kutegemea kwamba tutasaidia sojiweza, na alinijibiaga kwamba mimi nishakufa sina moyo kusaidia. Unaona?
Yashakufa.
Ashakufa.
Ni mfu aliye hai.
Ananijibia kwa dharau tena sitaki unipigie simu. Akanitukana maneno mpaka akakata simu. Nikamwambia basi poa, mimi nitafanya kwangu na wewe fanya kwako. Ila
Wewe unampigia mfu hayati.
kwa nini alipokea na yeye amekufa? Kwa nini alipokea na yeye amekufa? Kwa ile macho yule ndugu yake ile simu eti. Blaza, tuachane na mambo. Mimi hapa niko gym nafanya mazoezi, wawekezaji wakipatikana wanitafuta hata mimi hapa, ili akija vibaya nakula hela mwenyewe. Siwaambii. Lakini wanitafute mimi, nitafikisha tu information kwenu na hiyo pambano ipangwe. Mimi ningependekeza sana hii pambano ingepangiwa hata hapa hapa, kuna stage kubwa, kuna stage pale. Stage iko pale. Hapo hapa kwetu papo gym waga tunajipanga sana. Kuna stage pale. Hapa tuna kila aina yote ile ya starehe ipo. Kwa hiyo tukiwa hapa watu wakiwa kwenye mpambano, starehe, kila kitu kipo.
Pombe zipo, wanawake, kila kitu.
Wapo. Enjo, njoo huku. Enjo bana zarau sasa. Nenda. Acha naye.
Sana. Tushawaona wapo.
Wapo. Mimi nakwambia wapo wengi wale.
Sawa. Kwa una kipi cha kumwambia ndugu yako kuelekea mpambano wenu ambao mnauandaa nyinyi kama ninyi?
Siku kwanza kabla kumwambia kitu, siku ya mpambano hivi soon tutazipost kwenye TikTok zetu na Instagram. Kwanza anaga Instagram mbwa yule. Siku tutaziposti. Na siku tukishaiposti tutaomba mafansi wetu wawe makini na wawe tu tayari kwa kupokea mpambano.
Kuna kiingilio cha kuingilia kwenye mpambano wenu?
Mimi sidhani kama kutakuwa kiingilio na singependa kuweka kiingilio. Mimi nataka pambano iwe bure, watu wote waje waone. Mkiweka vingilio ni watu hawataona, kutakuja baadhi wengine watakuja ambao wana uwezo. Kwa hiyo wewe acheni watu wote, watoto wadogo ache kwa maana ufalme wa mbinguni wangu.
Waje.
Waje.
Wajae.
Waje kabisa wajae. Ila mimi nitaomba tu kama Marekani kuna mtu ananikubali, aandae tu hata ya sanda kwa sababu nikitusua hapo atakuwa ni Mungu tu.
Toto ina mdomo hili.
Unajua sanda yuko bei siku hizi.
Sana begani.
Sanda 400,000.
Sio kichwa kipigwa umekufa hapa hiyo, lakini natoka.
Unaona namba mfano lakini oga unao.
Lazima.
Eh?
Unajua mwenzangu amejaza yule.
Amejaza.
Ila simuogopi.
Ila umogopi.
Simuogopi.
Okay, I think hii taarifa inamfikia Gatuso Anyanga, mwenzako mazoezi amekaza, sawa eh? Yeye amejaa, ila tu anakuja kuboost, yani si unajua umejaa lakini unajiboost uendelee kujaa zaidi, sawa? Na ndio maana leo tuko hapa, kama unavyoona mazingira, gym limekaa, limekamilika kila kitu, sawa? Kwa hiyo tu mimi ni kuombe Gatuso, jipange, maana hili swala liko serious, sawa? Mtishie basi kidogo.
Oya. Mdogo wangu nitakwambia kitu. Nimetoka kwetu nimeaga. Tena nimeaga familia yangu, mke wangu na mtoto wangu. Sio wewe unanyang'anywa mke. Marekani wa mke wako wameshamchukua na watu wengine, wewe unabaki kulialia TikTok, oh, watu wa Texas mnatuchukulia wake. Mimi nimeaga. Kama wewe unao kuaga mdogo wangu, nenda kaaga hata kwenye kaburi la baba yako. Kwa sababu mimi nitakunyosha. Hapa ndo nachezea mjomba wake na Zuu, ndo mimi.
Mjomba ni mama. Ukisikia mjomba ni mama, hata kama havai gauni, ndo huyu hapa mjomba wake na Zuu. Ah, mwamba, mwamba huyo, mwamba kavimba. Mzee chukua hilo hapo, hilo lidude hilo. Hilo lidubwashi hilo. Nyo, hiyo mimi. Shenzi.
Ila jiandaeni. Jiandaeni hapa. Likishuka vibaya unakuja na
Na noma. Bana, ulikuwa nami kama vile msanuaji kwenye hili hapa. I think nimeweza kukuwakilisha vema kama ulivyomsikia mwanetu, King of Comedian hapa nyumbani. Kwenye industry ya hapa nyumbani, swala nzima la comedian, no one like huyu mshikaji hapa. Kama amepoa, kama unavyomuona, amepoa, amepoa. Na nikuombe tu kwa bado huja subscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kabisa kupata zote breaking news ambazo zina drop kwenye Alobo Vibes TV, na pia uweze kukaa kama mtu, uweze kukumbatia fahari yako. Matukio yote ya mpambano kati ya Gatuso na ndugu yetu
mwambie mama Zuu anakuwepo.
yatakuwa live kwenye Alobo Vibe.
Mama Zuu
Mama Zuu atakuwepo kama Baba Zuu alivyosema, ila kwa nyinyi ambao mko mamtoni huko, andaeni sanda, maana lazima afe mmoja. 500,000 ya sanda iwe iko tayari, alafu na kibunda cha kuingia kibidoni kwa yule ambaye atakayeshinda kiwe tayari. Unaomba tu uweze kusapoti wenzetu ambao wanaelekea kwenye mpambano wao. I think mpambano umeandaliwa huu. Watu wanajaa, watu wanajaza. Asante sana kwa tamu yako kwa ambao ulikuwa nasi. Bye bye.